Baada ya kusajiliwa na klabu ya Simba Sports Club, tunaona akisifiwa sana mitandaoni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kunusa hatari na kuwa na akili ambayo imetulia akiwa na mpira. Huyu ni beki wa kati ambaye yuko vizuri sana akiwa hana majeraha. Mengi yamesemwa kwenye mitandao ya kijamii. Je, huyu beki sifa zake ni zipi? Je, alitokea wapi na alifanya nini? Basi endelea kufuatilia T Media, kusubscribe channel hii, kushare, kucomment pamoja na kulike, na ukishare unakuwa unampa taarifa hizi na mwingine anapata kuziona. Kwa nini uwe na taarifa hizi peke yako? Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, nikiwa nimevalia jezi yangu namba 7 mgongoni kukuletea yale majaro, na majaro ya leo ni kuhusiana na Rushine De Reuck. Huyu ni beki wa kati mwenye uzoefu mkubwa kutoka Afrika Kusini ambaye alijiunga na klabu ya Simba mnamo tarehe 29 Julai 2025 baada ya kuachana na Mamelodi Sundowns kwa makubaliano ya pande zote mbili. Je, beki huyu alianzia wapi maisha yake ya soka kabla kufika huku alikofika sasa? De Reuck alizaliwa tarehe 9 Februari 1996 huko Cape Town, Afrika Kusini. Alianza soka katika akademi ya ASD kabla ya kupata nafasi ya kujiunga na klabu ya Pacos de Ferreira ya Ureno mwaka 2014. Hata hivyo, alirejea Afrika Kusini baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi na kucheza kwa muda mfupi katika klabu ya Hellenic. Mwaka 2017 alijiunga na Maritzburg United ambapo alicheza mechi 77 na kufunga bao moja. Wengi husema beki asifiwi, bali kazi ya beki ni kulinda vizuri katika eneo lake. Uchezaji wake mzuri uliwavutia Mamelodi Sundowns alikohamia Januari 2021. Akiwa Sundowns alicheza mechi 44 na kufunga bao moja, na pia aliitwa katika timu ya taifa ya Afrika Kusini kwa jina la utani Bafana Bafana akicheza mechi 7 tu. Pia beki huyu mnamo Januari 2025 De Reuck alihamia kwa mkopo katika klabu ya Maccabi Petah Tikva ya Israel. Hata hivyo, alicheza mechi 4 tu kutokana na majeraha na mabadiliko ya kiufundi ndani ya timu. Baada ya kurejea Afrika Kusini, alikubaliana na Mamelodi Sundowns kuvunja mkataba wake na klabu kadhaa za PSL zilionyesha nia ya kumsajili. Atawasaidiaje Simba? Katika Julai 29, 2025, De Reuck ndo aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja na Simba ukiwa na chaguo la kuongezwa. Alirejea kufanya kazi na kocha wake wa zamani Fadlu Davids ambaye walishirikiana wakiwa katika timu ya South Africa ambayo ni Maritzburg United na kushinda tuzo ya beki bora wa msimu wa PSL ligi ya pale South Africa mwaka 2021. Kwa hiyo tunaona kocha Fadlu Davids anamjua kiundani zaidi Rushine De Reuck. Pia ni vipi ataweza kuwasaidia Simba Sports Club akiwa na uzoefu wa kimataifa na uchezaji wake wa kiwango cha juu. De Reuck anatarajiwa kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba Sports Club hasa katika mashindano ya CAF Champions League. Uwezo wake wa kucheza kama beki wa kati na kiungo wa ulinzi unampa kocha chaguo zaidi katika kupanga kikosi. Kwa sasa mashabiki wa Simba wanatarajia kuona mchango mkubwa kutoka kwa Rushine De Reuck katika msimu ujao, hasa katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Wenyewe wanasema lisemwalo lipo, kama halipo laja. Kwa hiyo ngoja tuone, je, atafanikiwa akiwa na klabu ya Simba au atapata majeraha kama ilivyokuwa hapo zamani. Yote kwa yote, tuendelee kumfuatilia na kumpa muda. Hadi kufika hapo sina la ziada, na huyo alikuwa ni Rushine De Reuck, beki mpya wakati wa Simba Sports Club. Endelea tu kufuatilia T-Media kwa habari za kimichezo. Nikwambie tu hapa ndo nyumbani mpaka wakati mwingine. Asante.